Kaannahum fi dhuhuril khairi khairina turuba waman takum min rasulillahi min rasulillahi in talqahu al-usudu fi ajamiha tajmi ajamiha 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 tajmi. Mimi sasa ndo MZEE WA NGENGA. Jina langu halisi Hassan Ali, mzee wa kungengezua. Riziki nishapewa, ikikuuma jikaze. Haya ni majaliwa, kama upendi jimalize. Uso umekuvimba kwa roho mbaya, utaomba poa, aibu ndio mwisho wa ubaya. Jamani, mtu usipate roho inakuuma. Mimi binafsi, mimi hondohondo, mlezi wa wana, aje kwangu na aje, mahaba atayapata, mapenzi atayapata, ataishi kama mfalme. Ukiondoka ondoka na mizigo yako, usiniachie mizigo yako mibaya hapa, nitakutupia mwenyewe, maana siogopi dudu wala mende. Riziki yangu haikuhusu wewe, tafuta kimpango wako. Inshallah one day yes. Riziki mafungu saba, mtoaji ni Mungu peke yake. Kama yako haijafika utahangaika sana, lakini ikifika mara moja tu. Hata sisi tumetokea mbali toka tuanza kupambana hivi sana mpaka leo. Mpaka leo unajiona alhamdulillah, unasema umepata chochote. Ni Mwenyezi Mungu na nguvu zake, sio mapenzi yetu binafsi. Basi wewe tena ubaya unanivesha mimi, unanivesha ubaya bila sababu. Ubaya wako unanivesha mlango utakurudia, kwa sababu mimi sina ubaya na wewe. Na sijai kuishi na mtu yote kwa ubaya. Sina udhandiki na malasi, haijai kuniuma riziki ya mtu mie. Ndio nguvu zangu kwa juhudi zangu, lakini kwa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikuwahi kuwa na roho mbaya na mtu yoyote, isipokuwa ubaya unanitia wewe mwenye uso mfupi, mwenye pua kusimama mbele utafikiri mshumaa wa gesti. Mimi ananipenda mimi nitampenda, asiyenipenda sina habari naye. Maana mimi sina shida na mtu mimi, mimi nina shida na Mungu tu. Kama mtu atakuja kwangu kwa mapenzi na mimi na mapenzi naye, asiyenitaka na mimi simtaki.